Ni goma ambalo honestly I think sijui inaweza kawa ndio gospel yangu ya kwanza kuisikiliza mara nyingi mwanzoni mwanzoni kaona kumbe gospel ndo ziko hivi.
Inawezekana. Yani kifupi ni kwamba kile ambacho wanamuattack Joel Lwaga sasa hivi alianza kuwa attack the GOODLUCK GOZBERT, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wa gospel ambao wao walifanikiwa kubadilisha mitazamo hasi ya watu fulani kama walokole, kwamba ukiwa unafanya muziki wa gospel kama alivyosema Rich, lazima uwe mtu fulani humble,
Ehe.
Yeah.
sometimes rough, kuvaa manguo makubwa makubwa na vitu kama hivyo. But ulileta gospel in way ukawa unaendana na trend ya muziki wa kipindi kile cha vijana na vitu kama hivyo.
Yeah.
Hapo ni kwamba ngoma zako zikawa rahisi kumixi na miziki mingine secular.
Yeah.
How was it na zile attack ambazo ulikuwa unakutana nazo kipindi hicho, wakati unabadilisha kidogo upepo wa gospel na kuwa muziki fulani ambao kila mtu anaweza kusikiliza popote, uliwezaje?
Lengo kubwa ilikuwa kuwafikia watu kama brother, kama my sister na wengine wengi ambao hawawezi kusema, kwa sababu kwa miaka mingi ni kama kuna watu wanajijua kabisa, wewe mimi si wa kanisani ujue.
Si ndio?
Yani hauna haja ya kumshauri kuhusu habari ya kanisa, anajua mimi si wa kanisani. Lakini Mungu anapokupa influence au tunasema ushawishi, anakupa ushawishi ili kusudi kwamba ule ushawishi utumike kuwaleta watu kwake. So kuna mtu anaweza kuja ameshawishika na wewe, anakuja kama shabiki kabisa, anakuja kanisani. Sasa akiwa kama hajakusikia, haijalishi umebeba nini unataka kumwambia, hawezi kukusikiliza.
Sure.
Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba mtu yoyote ambaye hazungumzi lugha yako huwezi kuzungumza naye. So mtu anayezungumza lugha yako at least una uwezo wa kuzungumza naye. So target ilikuwa okay, industry yote fuatilia from Monday to Sunday, my friend, these are the songs. Hizi ndio nyimbo zinapigwa. Namna gani unawafikia watu ambao hawaji kanisani, hawasikilizi wala hawana muda kabisa na mambo ya kanisa? At least wakipata nafasi ya kukujua wewe, sasa mimi nataka niende kwenye kanisa la huyu mtu au hivi. Nimepata shuhuda nyingi sana, nasema testimonies nyingi sana kwa kipindi cha miaka mingi, na ilikuwa ni kila mtu anasema okay, nataka nije, mimi nimeanza kupenda kanisa, mimi nimependa kwa sababu yako, niko hivi na nini. Na anaweza kawa na mapungufu lakini aje kwanza. Yes, kwa sababu hata wote sisi pia tumekuwa na mapungufu lakini tulienda kwanza tukiwa na mapungufu yetu. So ni kitu muhimu sana. So nilikuwa natafuta namna gani naweza kupenetrate, namna gani unapenya ili kuingia kwenye eneo ambalo una uwezo wa kusikilizwa. We nisikilize kwanza, alafu kama kuna kitu nimebeba utajua. Yes.
Production wise ilikusaidia kwa namna moja ama nyingine kujua hawa watu nikizungumza kwa lugha hii wataelewa, kwa sababu before ulikuwa unafanya production ya muziki mingine kina Mo Music na wengine, you were there na ulikuwa unahusika mpaka kuandikia ngoma and stuff.
Yeah. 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ile ilikusaidia kujua ni kwa namna gani hawa nikizungumza kwa lugha hii watanielewa.
Na nafikiri hata Mungu aliniandaa hivyo. Mimi najua lugha ya watu wa secular, najua lugha ya Bongo Flava. Ilikuwa ni moja kati ya tool au wanasema nyenzo za kukusaidia. Sababu bahati mbaya kuna vijana wengi ambao wanakopi siku hizi, wananiiga mimi ila wao hawajui wanakoelekea.
Okay.
Yes, mtu anakukopi ila hajui kwa nini wewe ulikuwa unafanya unachokifanya.
Kwenye upande wa gospel maana yake unamaanisha?
Anahisi yes, anafanya anahisi nikifanya kama huyu kuna mahali naenda, na unamwangalia kabisa unasema natamani kushauri mdogo wangu lakini umeshapanda mabega, huwezi kushaurika. Kwa hiyo na kuacha, Mungu atakusaidia.
Si ndio?
Yeah.
Wamekuiga kitu gani hasa ambacho nahisi hiki wasipo waache kuniiga kwa sababu wanaweza wakapotea?
Mfano mavazi, ukiangalia mimi kuna mavazi nilikuwa navaa kwenye video. Ukiangalia mfano video ya Niko na Ubaya hii, utakuta nimevaa macheni, maeleni, manini, makila kitu.
Yeah.
Umenielewa eh? And naweza kuvaa chochote kile, lakini huwezi kunikuta hivyo kwenye maisha yangu ya kawaida. Huwezi kunikuta hivyo kanisani. Wao wanavaa hivyo, wanaenda kanisani na wanaishi hayo maisha.
Hiyo ndo mbaya.
That's the problem. Ni shida.
Na at that time wewe una shoot umevaa cheni unavoeleni vile ulikuwa una portray kitu gani ambacho labda walikuwa hawajaelewa?
Inategemea na message. Kwa mfano aina ya wimbo nasema labda nibadilishe, na naelezea kijana wa mtaani ambaye ana maisha hayo, so namna ya kurelate lazima aone mwonekano huo. So nilikuwa navaa hivyo ili kuonesha kitu. Sasa mtu anakiona kile kwenye video, yeye anaenda kukopi picha kwenye video. That's why unaona siku hizi hizi influence mnaziona sana. Yaani unakuta msanii ana shoot video amevaa nguo ambayo hapo wakati ana shoot kulikuwa kuna feni, AC, nini, kila kitu kinampuliza. Unakutana na kijana na maisha magumu, Amevaa guo hilo hilo kubwa linaburuza na anatembea nalo mtaani. Amekuwa influenced na kitu ambacho hakikusudiwa kim influence kwa namna hiyo.
Amekiona.
Wale walikuwa wanatengeneza looks walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya makusudi fulani. Unakuta kijana wa Kitanzania mwingine anauza mchicha, mwingine ni unakuta ni konda, amevaa kitu ambacho yani alichovaa na maisha yake haviendi. Nataka nivae kiatu cha Gucci, my friend, mshahara wako unaupata, pesa unayoipata na hiyo Gucci, you are wasting time, ila unataka tu uonekane kama Jason Derulo, my friend, you will waste it, utapotea.
For sure. Kuna time nilikuwa nakuona pia ulikuwa unafanya shows na mara kadhaa nilishaona pia kuna baadhi ya club ushaenda ukafanya show kabisa na at that time nakumbuka kuna moja nishakuona ilikuwa Sinza pale.
Yeah. No, club sijaenda in fact. Niliona hata mimi hiyo, niliona pia ni klabu ambayo waliyemshuti walimshuti mgongo na ilikuwa ni nyimbo yangu. So watu wengi walisema ni mimi, but sio mimi.
Si ndio?
Sikuwahi kuperform club, lakini nimewahi kuperform kwenye matamasha ya secular.
Ala. Ilikuwa ni sawa kwa upande wako ulipopokea, uliona kwamba kwa mfano ndo angekuwa ndo wewe yule, ilikuwa ni right thing kwamba jamaa Gudi yuko zake ana perform labda kwenye klabu fulani hivi na watu wapo shazi wanamfurahia, ilikuwa ni kitu kizuri au unaona walikosea kwamba haikuwa sehemu sahihi?
Yeah. Well, inategemea na kitu ulichokibeba ndani. Kwa mfano, lengo langu mimi lilikuwa lile lile, natamani watu wengi wamuone Mungu kupitia mimi, waje kwa huyu Mungu ambaye mimi namwamini. Ndio lilikuwa lengo. But sasa kama nilivyozungumza, kuna kijana leo hii anakukopi, haelewi kwa nini wewe uliamua kufanya ulivyofanya. Sasa nitakupa maelezo kidogo tu. Nilifanya vile kwa sababu mimi nilikuwa napima labda tamasha la secular. Tamasha la secular na tofauti gani na harusi ya secular? Harusi ambayo kuna DJ Dea yuko hapo anagonga mangoma, unaona baada ya masaa basi tumwalike mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu anapanda, haombei mtu, hafanyi chochote, anaimba, watu wanamzunguka, wengine wamebeba pombe, vinywaji na kila kitu, lakini huyo hasemwi. Ila mtu anaenda kwa watu wengi kidogo anamsema, na wakati kosa ni lile lile. So sikuwa naona kama ni kosa wala sikuwahi kuona kama ina shida, isipokuwa nia ya mtu ya ndani. Umebeba nini? Kitu gani unataka watu wakushangilie wewe, au baada ya kuwa wameshangilia wawe influenced na kitu ulichokibeba ndani yako ili wamjue Mungu uliyembeba? That's the difference. Sasa vijana wasipopata mentorship watakurupukia vitu vingi, alafu huko mwisho wataanguka vibaya kwa sababu hawajui wanaenda wapi. Uliza aliyechora atakusaidia. Bwana, ulipochora hapa ulikuwa unataka twende wapi? Yes.
Kuna namna judgment kama hizo zishaitamani kukukatisha tamaa, like mbona watu wananisema sana kwamba mimi najihusisha sana na watu secular and stuff.
Kuchonga barabara ni kitu kigumu sana. Mara nyingine huwa nakutana na comment, mtu anakwambia yani huu wimbo wa Niko na Ubaya huu umeimba kidunia kabisa, lakini wakati unaimba Ipo Siku ndio ilikuwa sasa ndio nyimbo za kiroho, na wakati mimi natoa Ipo Siku nilikuwa natukana kwamba unaimba kama Bongo Flava. So hakuna kitu nimewahi fanya kwenye maisha yangu ambacho hakijawahi kuwa kina kuwa criticized.
Criticized.
Always ni makundi tu ndio yanabadilika, makundi ya criticizers. Yani leo ni kundi hili, kesho ni kundi hili, kesho hili, lakini always it has been like that.
Kesho hili.
Na siku zote huwa napenda kusema it is a challenge, inakuchallenge ili kusudi kwamba uwe mtu bora zaidi, lakini pia ufanye vizuri zaidi, isikuumize ili kusema nataka sasa kuwalipa watu visasi ili wafike sehemu wajue mimi ni nani. No, utaumia mwenyewe. You need to get in a place waelewe wanataka nini, pa kurekebisha rekebisha mahali ambapo unajua hiki ni kitu ambacho lazima kiende kwa sababu Mungu amekiweka ili kiende, kipeleke.
Si ndio? Kuna namna ambayo labda washikaji wangu wengi sana, washikaji zetu pia ambao wanatusikiliza sasa hivi, inawezekana kwa namna moja ama nyingine huwa wanashindwa kutofautisha mziki wa gospel waga ni mziki wa aina gani, kwa sababu umeona hii sound ambayo tumetoka kuisikia hapa Niko na Ubaya, ukisikia unasema mbona hii kama midundo fulani ambao ukitoa sauti za Gudi mtu anaweza akaingiza mistari yake ya muziki ambayo inaitwa secular sasa hivi ya kidunia na ika make sense pia.
Yeah. Okay. Yeah.
Gospel ni mziki wa aina gani? Yaani ni mziki upi ambao labda ukileta ndio tunasema huu ni mziki wa gospel?
Okay, ni ngumu sana kuidefine gospel kwenye jamii ya watu ambao hawamjui Yesu. Sijui kama unanielewa.
All right.
Ni ngumu kudefine gospel kwenye jamii ya watu ambao hawamjui Yesu. Okay? Na kuna watu wengi sana nyimbo nyingi sasa hii ni gospel, hii ni gospel, hii ni gospel, lakini kiukweli ni kwamba sio gospel. Gospel kiuhalisia na kiukweli kwa kanuni za kibiblia, mziki wa injili unahusu habari za kufa au kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Yesu. That's injili. So any message, ujumbe mwingine wowote tofauti na hapo, Unaweza ukawa ni ujumbe wa kikanisa, una uwezo wa kuwa ni ujumbe wa kutiana moyo, una uwezo wa kuwa ni ujumbe wa kufarijiana unaoimbwa na watu wa Mungu. Lakini sio gospel. Injili kama injili, yani gospel, kwa sababu gospel ni injili kwa Kiswahili. Iko hapo, ni habari ya Yesu kuzaliwa, kufa na kufufuka. So kuna watu wanaimba nyimbo za kuabudu still bado sio injili, ila ni nyimbo za sifa, wanamsifu Mungu. Kuna watu wanaimba nyimbo za kusifu. Ni tofauti, yani kila kitu kina eneo lake. Kwa hiyo no.
Ako ngoma za kusifu sio ngoma za gospel.
But kama nilivyozungumza mwanzo, nilisema kitu kimoja, nikasema ni ngumu kudefine gospel kwenye jamii ya watu wasiomjua Yesu, na nitaeleza hivi.
Mjua.
Mziki wa injili ukiusikia unaujua, my friend. Sio ni kwamba yani ukisikia nyimbo yani nyimbo ya Mungu hauambiwi hii ya Mungu.
Sure.
Si umeelewa? Ukisikia hata nyimbo ya shetani mwenyewe, yani shetani mwenyewe uambiwe hii nyimbo ya shetani. We mwenyewe mwili wako wote unakwambia kwamba hapa sasa huyu ni shetani ameachia ngoma. Si umeelewa?
Nakuelewa.
That's the reality. Lakini sisi kama vijana, Mungu anapokupa jukumu na kusudi la kwenda kuvua watu, kwa maana ya kwamba fishing, tuseme fishing, maana ukisema kuvua watu kila mtu anaweza kuileta kivyake hapa. So Mungu anapokupa jukumu la kwenda kuleta watu kwake, ana uwezo wa kukupa, anakupa roho ngumu kidogo, kwa sababu hicho anachokifanya yawezekana wao wasikuelewe, ila yeye anajua kwa nini amekutuma. Kwa hiyo kidogo una uwezo wa kupewa jukumu ambalo ni gumu kidogo, na sio kila mtu analiweza.
Si ndio? For sure.
Yani wakati mwingine anaweza kufanya uonekane kama shetani kabisa, kumbe sio shetani.
Bana, mkubwa wewe kidogo Biblia kidogo unaiweza kidogo na umenizidi kuna muda au vipi?
Yeah.
Na hivi kwenye Bible malaika wako wangapi?
Malaika,
Kuna malaika wa kike?
kuna makundi ya malaika. Sawa? Kuna makundi ya malaika. Kibiblia malaika hawajatajwa kijinsia, lakini majina yao yote yametajwa kiume.
Ni ya kiume wote.
Yes, ni ya kiume.
Kina malaika Gabrieli.
Mfano, ukisikia maserafi ni kundi la malaika ambalo hawajatajwa jinsia wala hawana jina la kike wala la kiume. Kuna makerubi hawajatajwa jinsia kama ni wa kiume au wa kike. Sawa? Alafu kuna kundi la malaika anaitwa Gabriel. Jina ni la kiume kwa kadiri ya vile tunavyolijua.
Yes.
Mikael tunalijua. Kuna Raphael, ni majina ambayo yote ni ya kiume. Wote hao ni malaika na yako makundi tofauti. So una uwezo leo hii kwa wale ambao wanasoma Biblia, unaweza kutana na malaika hapa na ukaanza kukemea kwa namna walivyo. Kwa mfano, kundi la maserafi na makerubi ni aina ya malaika ambao ukiwaona hivi utakataa. Wana macho mwili mzima, wana mabawa kiasi kwamba ukiongea kwenye jamii ya watu hivi ambao wasomi maandiko wanakuambia amna bro, hapa unatupiga. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo, check kitabu cha Ezekiel, utaona hivi vitu wamekuwa described, wameelezewa. Kwa hiyo kwa habari ya malaika sijawahi kusikia kwa habari ya jinsia, lakini kwa majina tunatambua kwamba okay, hili jina kwa tunavyolijua sisi ni la kiume.
My point ilikuwa sehemu gani?
Yeah.
Mara kadhaa nimekutana na vijana na watu wengi hata kwenye muziki wa secular nimekuwa nikisikia mtoto kama malaika.
Yeah. Hata kwenye nyimbo anasema umetokea kama malaika.
Waga nasemaga kwamba waga wanakosea kiasi gani kumportray labda kwa sababu wanachukuaga uhusika wa mtoto wa kike kwamba mtoto wa kike anapewa umalaika.
Nafikiri wanaelezea. Ni katika matumizi ya lugha tu. Ni matumizi ya lugha. Kwa maana nyingine ni kwamba ninapotaka kueleza utukufu au uzuri wa kitu natumia lugha hiyo. Ni mfano mtu anakuambia wewe jamaa umemwona, yani mkubwa kama tembo, haimaanishi wewe ni tembo. Isipokuwa najaribu kuelezea ukubwa wa kitu fulani. So ukisikia mtu anasema ni mzuri kama malaika, anaelezea kwa ufahamu wake jinsi ambavyo anatambua malaika wanakuwa ni wazuri kwa kadiri ya vile ambavyo Mungu amewaumba na kwa level ya ufahamu wake, basi anaishia hapo.
All right.
So anasema malaika wako wa namna tofauti, wako wengine ukiwaangalia hivi sio wazuri kwako kabisa.
Malaika ni wazuri lakini
Kuna malaika ambao ukienda kusoma habari yao unasikia kichwa ni cha ng'ombe kabisa, kichwa ni cha ng'ombe, tai.
Sio kama amekwambia wana macho.
Mfano ukisoma maandiko yako kuna kitu, kuna wazee wanaitwa wazee 24, alafu kuna wenye uhai wanne. Hawa wenye uhai wanne ukipata description zako kwa Mkristo wa kawaida unakimbia unasema hapana, Hawa hapana.
Viumbe gani hivi?
Hapa viumbe gani?
Noma sana.
So sio wote wako na hiyo mionekano, lakini kuna kitu kinaitwa perception.
For sure.
Mtu ana perceive kwamba malaika atakuwa tu mzuri. That's why hata shetani anaweza kumtokea akasema huyu malaika huyu, kumbe shetani kabisa.
You're right.
Na
Hivi GOODLUCK, ni ngumu kiasi gani kufanya biashara ya muziki wa Injili? Kwa sababu najua mnafanya muziki huo, lakini pia unahitaji uwekezaji ili kuwafikia watu wengi. Kwa maana kwamba mnafanya, mnalipwa, sometimes mnalipwa kwenye show kama hivyo, mnalipwa. How hard it is? Kwa sababu somo la biashara ya muziki wa Injili kwa huku kwetu ni somo ambalo linahitaji uelewa mkubwa wa watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu wanasema si huduma hiyo, kwani tunamlipa and stuff. I wanna know kutoka point of view za kwako kwamba ni ngumu kiasi gani kwa mwanamuziki wa muziki wa Injili kufanya biashara ya muziki huu?
Okay, first of all lazima tuelewe ya kwamba kwenye muziki wa Injili kuna makundi tofauti tofauti. Kuna makundi ya wale walioitwa na Mungu, sawa? Kuna makundi ya wale waliokuwa inspired, yani waliona alafu wakajaribu kufanya. Walipojaribu kufanya wakagundua mbona ni gharama, kwa wakataka kuingia hiyo gharama pasipo kujua walioitwa na waliotumwa na Mungu walipewa nini. Si kama umenielewa?
Okay.
Alafu kuna kundi la tatu. Kundi la tatu hao ndio wamechanganyikiwa, yani wanabahatisha. Kuna wakati unakuta anasema tulipwe, kuna wakati unasema tusilipwe. Yani hawaelewi, wanafuata upepo. Kwa kuna makundi kama matatu. Nitaeleza kwa ufupi tu. Kundi la kwanza ni wale ambao ukisoma maandiko yako Yesu anawaambia nilipowatuma mlipungukiwa na kitu. Ina maana anawapa kila kitu, anawaandalia watu wa kusponsor kila kitu. Leo hii ukifuatilia hata watu ambao wanafanya matamasha ya live, wako watu ambao wanafanya matamasha ya live, Pesa inakotoka hata wenyewe hawajui. Yaani ni watu wanakuja wanawasupport, wanawasaidia na wanasimama nao, na watu wengine ni wageni kabisa na wanawasaidia. Hapo hapo kuna watu wanafanya matamasha live, wanajichanga, wanaomba watu, wanahangaika, wanafanya nini, wako hivyo na wanaweka viingilio, wanafanya kila kitu, wako hapo na wenyewe. Ni watu ambao waliangalia wenzao wanafanya, wakasema si ngoja tufanye. You see, so kusema ni biashara au sio biashara ni ngumu kwa sababu kuna makundi tofauti. Kuna makundi ya wafanyabiashara na kuna makundi ya waliotumwa na Mungu ambao hawa huwa hawapungukiwi kitu, my friend. Yes, wanajua walichokifata kazini.
Wewe uko kwenye kundi gani?
Mimi niko kwenye kundi ambalo Mungu ameniita.
Okay.
Na sio kwamba sijawahi kuwa kwenye kundi la wafanyabiashara, nimeshakaa sana.
Si ndio?
Okay.
Yes.
Tofauti.
Kuna
Na kundi la biashara nalijua vizuri.
Okay.
si ndio? Unaona ni sahihi msanii wa gospel au kwa sababu nyinyi mnaitoka kama watoa huduma, unaona ni sahihi kuitwa sehemu kutoa huduma na kubageni nao bei, bwana mimi bila milioni 5 siji?
Yeah. Yeah.
Unaona ni sahihi huduma kufanyiwa kukaa na muwe mna bargain namna ya kwenda kupeleka taarifa za Mwenyezi Mungu?
Mfumo wa kihuduma jinsi ambavyo ulitakiwa kuwa kwa habari ya kanisa husika, sawa? Umaarufu ndio ulianza kuleta shida. Si umenielewa eh?
Yes.
Umaarufu ndio ulianza kuleta shida ya kwamba tunamjua fulani, tunataka fulani naye aje hapa.
Sure.
Sasa wale wanaokuita, kila mtu ana malengo yake. Kuna wengine wanakuita ili uje uwaongezee watu, si umenielewa? Kuna wengine wanakuita ili uje uwabariki. Kila mtu anakuita kwa namna yake, lakini ni kwa sababu ya issue inaitwa nini?
Sure.
Umaarufu. Ukienda kusoma maandiko utaona Yesu kuna mahali aliitwa. Sasa watumishi wa Mungu wa kweli hutasikia wanafanya mambo ya kubagain kwamba mimi bila kiasi fulani siji. Lakini at the same time kuna watumishi wa Mungu wa kweli ambao wameshakutana na maumivu mengi sana na hawakuwa wanatembea peke yao, wanaenda na timu kubwa ya watu. Nakuta mtu anaenda anampiga kinanda, labda mtu anapiga bass, mtu anapiga solo guitar, ana watu wa back vocals ambao hawa watu wote wana familia zao na wanahitaji kula, si umenielewa? Kwa hiyo anakupa a certain amount ili kusudi kwamba aweze kumanage hawa watu, sio kwamba ana bargain, no, ila anakupa tu taratibu wake ili kusudi kwamba aweze kufika. Na kama unaweza wema zaidi, atakwambia hivi, okay, sisi tuko hivi, mishahara kwa hawa huwa ni kiasi fulani, usafiri wetu ni kiasi fulani, na kama una uwezo wa kutugharamia hizi, sisi tutakuja. Lakini ukiona mtu anakwambia mimi bwana bila milioni 50 sitokei hapo na nini kwenye huduma, si sawa, si sawa.
Kipindi unafanya biashara ya muziki wa Injili back in the days, kwa sababu umesema sasa hivi umeitwa, ila ushawahi kukaa huko kwenye hiyo biashara, ni magumu mangapi ambayo ushawahi kuyapitia na ukajutia, like mimi Mungu aliniita, kwa nini nimeingia kwenye biashara hii?
Okay, first of all, Wakati kuna vitu na vita vigumu, lakini sio vigumu. Na nimesema biashara kwa maana moja, kwa maana ya kwamba tulikuwa ni watu ambao tuna uwezo wa kupelekwa mahali ambapo watu wanalipa viingilio.
Okay.
Yes, unaweza kunichukua ukanipeleka sehemu ambayo watu wanalipa viingilio ili waje wanione. One time kwenye maisha yangu tu ya mahusiano na Mungu kuna kitu nilielezwa, na nisingependa kukisema, lakini huwezi kuniona kwenye matamasha yote ambayo wanachaji viingilio.
Kwa sasa hivi.
Yeah, huwezi kuniona.
Sasa hivi show yenye kiingilio ufanye.
Huwezi kuniona. Yani wewe mimi naweza kuja bure maeneo yote, lakini ukisikia unalipisha watu viingilio, sio tu hata kunilipa unaweza, huwezi kunilipa. I cannot come, siwezi kuja.
Bana, mkubwa Bulungutu ili milioni 100 hii hapa mkubwa.
Haijalishi umeweka shilingi ngapi bro, tumeshakataa pesa nyingi zaidi ya milioni 100 uliyoitaja. Yeah.
Kwa nini unaona sio sahihi kwenda kuperform sehemu ambazo watu wanalipia kiingilio?
Kila mtu ana Mungu wake, kila mtu ana maisha yake, na kila mtu ana mahusiano yake na Mungu wake. So kuna watu ambao ni sahihi kwao, let them keep doing. Lakini kwangu mimi personally,
Si ndio?
Kwa
Napenda the way ambavyo unazungumza, kuna namna unanifanya naanza kukumbuka the way ambavyo life yako ilivyoanza kutoka kwenye mziki huu ambao unaitwa secular hadi sasa hivi ulipo hapa. Kuna namna yoyote ambayo ukikaa huwa unawaza kwamba unatamani kuna siku sisi vijana tusisikilize tena zile kazi ambazo wewe ulihusika kwenye kuzitengeneza kwa namna moja ama nyingine, ambazo zimebakia kuwa kwenye secular, kwa maana ya zile ngoma ambazo uliziandika za Bongo Flava, speaking of zile ambazo umemwandikia Bakada Prince, ambazo umemwandikia Mo Music, Ben Pol, Cheche pia ya Ommy Dimpoz, kuna namna unatamani zitolewe kabisa zisiwepo, tusizisikilize, kwa sababu kile ni kitu ambacho umekitengeneza wewe, ambaye sasa hivi pia unatuimbia sisi tuachane na hayo mabaya tubaki huku, lakini tunabaki na yale yale ambayo uliyafanya pia mwenyewe.
More music.
So now sijawahi kutengeneza wimbo wowote ule wa labda let's say Moyo Mashine ya Ben Pol ambayo inahusu mapenzi na nikaangalia nikasema da, nyimbo ya kishetani. Hapana. In fact nikiwa na mke wangu hapa tutaiweka na tutasikiliza.
Right.
Yes, kwa sababu haikuandikwa na shetani.
Of course.
Si mimi sio shetani wala sikuwahi kuwa shetani. So haikuandikwa na shetani. Do you get what I'm saying? So nitaisikiliza kwa sababu iko sehemu sahihi. Inasikilizwa na watu sahihi. Si umenielewa? Lakini nikikuta nyimbo hiyo hiyo na no, sisemi nyimbo hizo kwa sababu nyimbo zote nilizoandika mimi ni very clean. Ziko safi kabisa. Rudi sikiliza, hazina matusi. Ila nitaumia nikikutana na watoto wadogo wa umri wa miaka labda let's say miaka 7, 14 ambao hawajaoa, watu ambao hawajaolewa, wanaimba nyimbo za matusi katika namna ya kuhamasisha uasherati. Ni kitu kitaniumiza hata kama sijakifanya mimi.
Sure.
Kitaniumiza always. Why? Kwa sababu najua kuna namna, kuna vitu inabidi vifanyike na kuna namna, kuna mfumo na utaratibu wa kila kitu. To conclude tu ni kwamba sionei aibu maisha yangu. Unaweza kuzaliwa na mama mlevi kwa mfano. Unaweza zaliwa na mama mlevi, ila tu umefanikiwa sana, wewe umekuwa mtu clean, mtu safi kuliko yeye, au mgeuzi kuwa shetani. Hata kama umeokoka, utakaa, atakunywa pombe zake hapo, atalewa, atajigaragaza, bado ni mama. Mama shikamoo, marahaba, na huo utumishi wako wa Mungu weka pembeni. Huyu ni mama, ni lango lililokuleta duniani. Huwezi kumdharau, huwezi kumdisrespect. So any past that is ugly, chochote kibaya hakitakiwi kukuumiza, ila kukuinspire ya kwamba I can be better, naweza kuwa bora zaidi ya jana.
Si ndio? Uzuri maneno ya kiinjili kuna muda ni inatakiwa yasonge mbele, hayanaga mwisho kama Arabi hivi. Hayanaga mwisho.
Yeah.
Hivi Arabi ya bana Mwijaku bado unayo ile ya bana bado ni mwemba?
But na wale watu waliishaga, tulimalizana nao mambo ya misamaha na nini na kila kitu yaliisha. Yaliisha. Alafu sio wewe mwenyewe si unaelewa, yani hata ukikaa hapo ukiniangalia mimi na ndugu zangu si unajua kabisa.
Ndio amechangamka akasema ukute ya Arabi unayo afu unamwangalia tu.
Hapana, awe na amani kabisa.
Hivi yashapita. Unaamini kwenye unajua huko kwenye mambo ya sanaa it doesn't matter ni gospel, ni secular, ni nini nini nini, kwenye issue za umaarufu na vitu kama hivyo hapo kuna vitu vinakuwa vina trend. Tunatamani kupata maoni ya watu. Unaamini kwenye kuibiana nyota?
Naamini kwenye zaidi ya kuibiana nyota.
All right?
Yeah. Naamini kwenye zaidi ya kuibiana nyota, na lakini katika vyote hivyo mi binafsi sijawahi kuibiwa nyota.
Wewe hujawahi.
Naamini, ila mi binafsi sijawahi kuibiwa nyota.
Wakati unafanya mziki wa kidunia na Hapa katikati nilikutana na story moja hivi.
Yeah. Yeah.
Huwa sipendi kutajaga majina ya watu kwenye interview, lakini inabidi nifanye.
No, wakati nafanya muziki wa kidunia unamaanisha wakati na produce au wakati naimba? Sijawahi kuimba muziki wa kidunia kabisa.
Wakati una produce, by the way, wakati una produce na
Yes.
Hujawahi kuimba?
Sijawahi. Kama una wimbo wote wa kidunia wa kwangu ulete.
wewe ulikuwa unawaandikia. Hapa katikati nilikutana na story ya Ibra Nation, walikuwa wakizungumza na Fobi, akamwambia kwamba ujue huku kwenye mziki ambao tulikuwepo ni mziki fulani ambao una ushetani mwingi sana, kuanzia waimbaji, maproducer hadi ambao wanahusika na mitikasi hizo.
Yeah. Yeah. Yeah.
At that time wakati wewe una produce mziki wa namna hiyo ambao huku inaonekana kama kulikuwa kuna ushetani waga unafanyika mwingi sana.
Yeah.
Ni ushetani upi wewe ambao ulikutana nao au uliuona kwenye muziki huo ukaona kabisa kwamba yo, kumbe huku ni hakuna unyama, inabidi nibakie huku?
Nayajua makanisa makubwa sana ambayo watu wanaenda na wanaabudu na yana ushetani mkubwa. Ushetani uko kila mahali. Ushetani uko kila mahali, lakini sio kila penye ushetani watu wote wanafanya ushetani. Sijui umenielewa?
Hapo kwa maana gani hapo?
Unanitisha.
Narudia kwa kusema hivi, kuna makanisa tunayo Afrika ambayo yanatenda kazi kwa nguvu za kishetani, na kuna washarika wako hapo wanatenda kazi au wanaishi na wamefungwa. Maandiko yanasema Mungu wa dunia hii amefunga fikira zao ili isiwazukie nuru ya Injili. Yako makanisa kabisa na ninayafahamu. Si umeelewa? Na yana nguvu za ushetani na yana operate hivyo, na walioko pale hawajui ya kwamba wako chini ya ushetani.
Wewe umejuaje?
Ndivyo ilivyo kwenye maisha hayo.
Wewe ulijuaje? Kwa sababu au na Tanzania ipo pia hiyo.
Nimejuaje? Mimi ni mtumishi wa Mungu, ndio shughuli tunazoshughulika zako.
Yeah.
Kila siku tunatoa mapepo hapa. Nikianza kuomba msishangae mmoja wenu akalipuka. Kabisa. Ni vitu nafanya kawaida.
Na kwa nia msemi kama huwa kuna mitikasi za namna, kwa sababu wote tunabakia kwa kwenye kioo cha kuamini kwamba kanisa ni sehemu ambalo sehemu ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, kusema naye. Ni kama kuna watu pia wanafanya mitikasi hizo makanisani pia, na nyinyi ambao pia mnahusika na makanisa pia mpo na hamsemi, na mnatengeneza knowledge gani kwa watu ambao labda wanaenda kule na wakiamini labda yanayofanyika kule ndo na nyinyi makanisani kumbe labda mnayafanya hayo hayo?
Nitakupa mifano hiyo miwili na itakusaidia leo na kesho.
Miwili.
Sawa? Kuna mahali Yesu alienda hekaluni. Sawa? Akakuta watu wanauza njiwa, watu wamegeuza hekalu la Mungu kuwa biashara. Si umenielewa? Akapindua pindua. Kuna mahali Yesu alienda hekaluni, wakamtoa nje wakataka kumpiga, akawaacha. Si umenielewa? Ni mfano wa kwanza.
Sure.
Nitarudi mfano wa pili alafu ndio nita conclude. Sawa eh? Kuna mahali Yesu alisikia rafiki yake cousin Yohana Mbatizaji amechinjwa kichwa chake kwa sababu alimsema Herode ambaye alikuwa ni mfalme wa eneo husika. Yesu hakusema chochote, wala huoni mahali popote anaingilia kusema ya kwamba umemuua ndugu yangu. Ndugu yangu alikwambia mimi ninayekuja nyuma yake ni mkubwa kuliko yeye, sasa ngoja mimi nitakuonesha. Hakufanya chochote, aliendelea na mission. Kama Mungu hajakuagiza kufanya kitu au